Ni vigumu kufikiria ulimwengu ungelikuwaje mbele yetu bila kuwasiliana kama tunavyofanya hivi sasa, baada ya mabadiliko yaliyoletwa na kubadili mitazamo ya wengi pale ambapo simu ya kwanza kutoka kwenye simu ya mkononi iliyopigwa miaka 40 iliyopita kufanya hii leo kubadilisha njia ya mawasiliano milele. Ilikuwa nyuma mnamo mwaka 1973 ambapo mfanyakazi wa Motorola Martin Cooper alipopiga simu yake ya kwanza huko New York kwenye kampuni ya Motorola Dynatac iliyotegemewa kote ulimwenguni kama simu ya mkononi ya kwanza ya umma. Bwana Cooper, mhandisi mkuu wa kampuni hiyo, alipiga nambari ya wapinzani wake Bell Labs, ambao pia walikuwa wakifanya kazi kwenye project ya utengenezaji wa simu zao za mkononi, na kujigamba kwamba yeye alikuwa akiongea kutumia simu halisi ya mkononi. Kifaa hicho kilikuwa na urefu wa inchi 9 kikiwa na vitufe 30 vya soketi, kilikuwa na muda wa maongezi wa dakika 35 na kilichukua saa 10 ya matumizi ili kuichaji tena. Dynatac 8000X ndio ilikuwa simu ya kwanza ya mkononi kuzinduliwa mwaka 1973 ambayo ilikuwa na uzito wa pound 2.2, yani kilogramu 1. Nikuulize wewe ambaye unaitumia iPhone 15 mpaka sasa, kilo yake unaifahamu ama unafahamu ina uzito gani ndugu yangu? Simu iliyofuata ni simu ya kwanza ya kufunua Motorola kutoka kampuni ya Dynatac na Microtac, ingawa yenyewe ilikuwa na urefu wa inchi 9 pekee. Simu ya vijana ambayo wote tuliwahi kuitumia ama una kumbukumbu ya ndugu yako mpendwa wako alikuwa akiitumia ni Nokia 3210 ya mwaka 1999. Simu hii ilikuwa ya kwanza kupata umaarufu mkubwa katika viwanja vya michezo vya shule pamoja na kuwa na aina yake ya game la nyoka iliyokuwa kwenye simu hii ya kwanza iliyojumuisha michezo ya video kwenye simu. Yaani hii ndio ilikuwa simu ya kwanza ambayo ilianza kuwa na magame na ilikuwa simu pendwa ya vijana wakati huo. Wangapi tuliwahi kuitumia Sony Ericsson? Namba yoyote ile, lakini mimi naizungumzia T681. Simu nyingi zilikuwa na rangi nyeusi na nyeupe tu, lakini T681 iliboreshwa kuanzia kwenye rangi changamfu pamoja na teknolojia mpya kama vile Bluetooth, MMS, barua pepe na kuweza kuvinjari kirahisi kwenye mitandao kupitia WAP. Tunakumbuka, si ndio? Kupitia kipindi hicho vijana walikuwa wakitazama filamu ya James Bond iliyokuwa inaenda kwa jina la Die Another Day. Simu iliyofuata ni BlackBerry 6210 iliyozinduliwa mwaka 2003. Ilishinda ulimwengu wa kibiashara na mambo ya simu za kuslide ndio ilianza kutrend, na kifaa hicho kiliimarishwa na kampuni RIM ya Canada katika kilele cha soko kuu la simu za kisasa, lakini kilibadilisha maafa lakini kilisababisha maafa makubwa kwa upande mwingine, yani madhara, kwa sababu watu walikuwa busy kuperuse, watu walikuwa busy kuangalia barua pepe za kazini, wakati ambao walipaswa kupata chakula, kucheza na familia ama kupata mapumziko baada ya kazi. Je, unaifahamu smartphone ya kwanza halisi ilikuwa ni ipi? My friend, it was not that iPhone 15 unatumia sasa hivi. Treo 600 ilikuwa jaribio la Palm katika kumiliki soko la simu za mkononi baada ya kuingia sokoni kwenye kompyuta za PDA. Ilikuwa na kamera, ilikuwa na MP3, ilikuwa na keyboard nzuri na screen ya inchi 2.5 yenye rangi kamili, yani yenye rangi zinazofahamika kama unavyofungua simu yako sasa hivi unaona rangi za kawaida, na mfumo wake wa uendeshaji ambao ulikuwa na programu zinazoweza kupatikana kwenye simu. Lakini inasemekana kuwa inasifiwa sana kuwa ndio iliyohamasisha vipengele katika ubunifu wa Android na iOS. Mwaka 2007 Apple ilizindua iPhone na kushangaza ulimwengu wa teknolojia. Ilianzia hapo kwa kuwa muundo wake mzuri, safi na skrini yake ya kutouch. Ulimwengu wote wa simu mahiri ama simu smartphone mnaita vijana ilikuwa ikijipima kulingana na kiwango cha iPhone tangu wakati huo. Yani unatamani kutumia iPhone gani? Kuna 5, Kuna 7, kuna 11, kuna 14, kuna 15 na huenda kukawa na 16. So wakati huo pia ilikuwa ni hivyo hivyo, inategemea unataka ubora wa simu aina gani. Android ya kwanza kuingia sokoni mnamo mwaka 2008 ilikuwa ni Dream HTC. Android ya kwanza kuingia sokoni mnamo mwaka 2008 ni Dream ya HTC. Ilikuwa ni simu ya kwanza kutumia Android OS. Pamoja na maboresho na mabadiliko kutekelezwa mara kwa mara, ni vigumu kujua ni nini hasa cha kutarajia katika miaka 40 ijayo. Lakini huenda ni salama kudhani mamilioni ya watu zaidi duniani watapata simu za mkononi, kwa sababu ni ngumu sana kutoa tabiri kama iliyofanyika na Bwana Cooper. Hebu tuchukue wasaa ama nafasi ya kumpa maua yake huyu bwana Mr. Cooper, kwani vision yake ya kutengeneza simu ya mkononi iliyokuja mwishoni mwa miaka ya 60, wakati simu zilikuwa za kwenye magari ambazo zilikuwa zimevumbuliwa na makampuni mbalimbali ikiwemo AT&T, ilibadilisha mitazamo mingi ya watu wengi duniani, na hivi sasa vifaa vilivyounganishwa ni zaidi ya bilioni 70 kati ya muda wa miaka 40 iliyopita. Huenda usingewasiliana na umpendaye ama kutumia FaceTime ama kutumia video call ama kutumia audio call kama huyu bwana asingelivumbua. Lakini huenda ingevumbuliwa kwa namna ya tofauti, si kama ambavyo ipo hivi sasa. Hebu fikiria tungekuwa tunatuma barua mpaka hivi sasa, wewe kwa mwenza wako, ndugu, jamaa na marafiki, ungekuwa una barua ngapi mpaka hivi sasa? Mimi ni Gina TZA. Please leave your comment behind.